Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kufanya usafiri kutoka Dodoma mpaka ufike hapa leo. Pili, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana kwa moyo wa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye uongozi wake kwenye sekta ya elimu hautiliwi mashaka. Amekuwa kiongozi anayewajali walimu na kuwasikiliza wakati wote na wakati wote kuhakikisha kuwa taaluma hii inapata hadhi yake hapa nchini na duniani. Wewe mwenyewe mgeni rasmi kama kiongozi na mwalimu umekuwa mfano wa dhati wa kuwajali walimu, na hata nilivyokuomba uje uungane pamoja nasi juzi kukatokea ratiba ya baraza la mawaziri, ukaniambia pamoja na ratiba yoyote itakavyotokea nitafanya kila naloweza niweze kufika. Jana nilikuwa na mashaka makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza tuna zoezi kubwa la uandikishaji wa daftari la uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Usiku nilivyokupigia nikakwambia, bosi, hivi kwa mazingira haya kweli utaweza? Ukaniambia tuliza boli, mambo yanawezekana. Nikaanza kuwaza uendeshe gari kutoka Dodoma kuja hapa leo, ingefika kwa kuchelewa. Alafu nikawaza sisi Bukombe hatuna uwanja wa ndege. Kumbe Mheshimiwa Waziri Mkuu, isiyo kongwe haivushi. Ukajiongeza, umetua na chopa, umetusurprise sana. Tunakushukuru sana sana kwa kuja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kukukaribisha ili uweze kutuhutubia. Lakini MC, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kabla yeye hajazungumza angetamani Dulla Makabila apande hapo atuburudishe kidogo, alafu yeye ndo aje aseme. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa upo wewe, mimi siwezi kusema chochote wala siwezi kuagiza chochote. Mfumo wa maisha umetufundisha hivi: akiwepo mkubwa wako sema kidogo, akiwepo bosi wako jizuie kusema. Kama umefurahi usiseme, maana nafasi ya kukosea kati ya furaha au hasira ni ndogo sana. Sasa kwa sababu hiyo, ninajua mambo mengi utasema wewe, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu nikubalie nifanye mambo mawili. Moja, nishukuru. Kwanza niwashukuru sana walimu wa Tanzania kwa kuendelea kuiheshimisha taaluma yenu. Taaluma hii iheshimike. Chanzo cha heshima yake hakiwezi kutoka kwa mtu mwingine isipokuwa kati yenu. Wivu wa taaluma yenu, kuipenda taaluma yenu, ndilo jambo lililotufanya tukusanyike hapa leo. Lakini pili, unikubalie nikushukuru sana sana wewe, kama nilivyotangulia kusema, kwanza kwa namna unavyonilea ofisini kwako. Ndugu wana Bukombe, msinione hivi, ninafanya kazi zangu kwa utulivu kwa sababu viongozi wangu watatu walio juu yangu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na bosi wangu immediate Waziri Mkuu, wananifundisha mengi. Mkiniona nakosea kosea ni kichwa ngumu yangu tu, lakini ukweli ni kwamba wananipa kila aina ya fursa ya kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu umekuja nyumbani na huwa nakushukuru mara kwa mara, nisikukere kwamba mbona kila siku unanishukuru. Naomba mbele ya wazazi wangu, ndugu zangu, wana Bukombe, nikushukuru sana kwa namna unavyonilea. Najiona mwenye bahati sana, kwanza kwa kunivumilia. Kuna wakati unajua na kaujana kama mhemko unatokea, unanipigia simu tena kwa sauti ya upole, Naibu Waziri Mkuu uko wapi leo? Hilo tukio lilikuwaje? Achana na hiyo njia, sema kwa staili. Nakushukuru sana, na mimi naendelea kujifunza. Ninaamini baadaye pengine Mungu akisaidia utanipa mtihani niangalie hata marks ninazopata kwa madarasa unayonifundisha. Pili, naomba nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Geita kwa namna ambavyo jambo hili tulivyokuwa tunalipanga kila wakati toka amekuja kwenye mkoa wetu. Amekuwa, wazungu wanasema supportive. Amekuwa mtu anayetupa nguvu sana ya kulifanya hili jambo liwe kwa namna hii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa wakati wa maandalizi haya huwa anahamia hapa Bukombe, anakuwa mwananzengo, anasimamia kila jambo linalotokea kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ambaye kwa kweli baba huyu Mungu ambariki sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, usimuone hivi. Wakati ametoka Singida alikuwa mwili umepungua sana. Sasa hivi unaona anaanza kupata walau, akichomekea unaona mambo mazuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sapoti unayonipa wakati wote kama mbunge, na wakati mwingi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sipo jimboni kwa kazi mnazonituma, anachukua nafasi yetu ya kuwahudumia wananchi na kusikiliza kero zao. Kumshukuru sana Katibu Tawala wa Mkoa na RIO kwa lile jambo nililowaomba kwamba ningetamani na walimu wengine waje tuungane pamoja nao, mlilipokea na kuratibu ujio wa walimu kutoka kwenye halmashauri nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru sana sana kwa kweli wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita na mikoa jirani niliyowaalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nadra sana kufanya shughuli hii wakaja wabunge wengi hivi. Sasa leo ninajiuliza, miaka yote huwa tunafanya wanakuja, lakini hawaji kwa wingi namna hii. Nikasema pengine sababu ni wewe. Walivyojua unakuja wamekuja kukuunga mkono, na mimi nimepatia muhumu humo pointi 3. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, na naomba niwatambue Mheshimiwa Hussein Amar, mbunge wa Nyang'hwale. Wana Nyang'hwale mpo? Nyang'hwale mpo? Huyu ndio mwenyekiti wetu wa wabunge wote wa mkoa wa Geita, mzee wetu. Tukigombana mara nyingi, hasa mimi na Msukuma huwa tunatofautiana mengi, huwa tunaitwa kwa mzee. Na kuna kipindi fulani tuliamua kufanya mchezo wa kuvuta kamba. Mzee Amari anakaa mbele, anafata Kanyasu kwa sababu ni mrefu, nyuma yake pale anafata Maganga, alafu nafata mimi, anafata bwana Magesa, alafu wanakuja dada zetu kazi yetu kutusogezea maji ya kunywa, Rose Busiga pamoja na Chagula. Msukuma tuliamua kumtoa kwenye ile timu kwa sababu badala ya kuvuta kamba yeye anaongea zaidi, tunavutwa. Tukaamua tumweke pembeni timu yetu asije akaiharibu. Nawashukuru sana wabunge wenzangu kwa heshima mlionipa. Mungu awabariki sana. Kwa majirani zangu, mdogo wangu Ezra pamoja na mdogo wangu Ndaisaba Ruhoro kutoka Ngara, nakushukuru sana sana kwa kuja. Mheshimiwa Ndaisaba amekuja na madiwani wenzake kutoka Ngara kwa ajili ya tukio hili. Mmetupa heshima kubwa sana. Wabunge wenzangu kutoka Kahama, Mheshimiwa J4 Jumanne Kishimba. Huyu pale bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anakuja alimuita profesa. Ni profesa kwa sababu yeye huwa anazungumza the impossibilities. Yaani unaangalia mfumo wa curriculum tulivyofundishwa sisi na curriculum anayokuja nayo yeye, unaona hii inahitaji utafiti wa miaka 8. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuja mdogo wangu Idi Kasim pamoja na Cherehani, wabunge wa Kahama hawa. Hawa wana ugeni wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yuko kwenye wilaya yao, lakini wameomba waje waungane na mimi. Najiona mwenye bahati kuwa na majirani wema. Mheshimiwa Husna Sekiboko, nakushukuru sana, mwenyekiti wa kamati ya kudumu, tunakushukuru mno mno sana kwa kuja. Nakushukuru sana dadangu Lea Ulaya, rais wa chama cha walimu, pamoja na viongozi wengine wa chama cha walimu kwa kuja kuungana pamoja na wanabukombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda nieleze la pili, kwa nini tuliamua tuwe na siku ya kuwakumbuka walimu na kuwa na sherehe ya walimu wetu. Mwaka 2015 wakati nachaguliwa kuwa mbunge, itakumbuka wakati ule tulikuwa na miaka mitatu tu tumeunda mkoa wa Geita. Vipimo vyote tulikuwa tukifanya mitihani, iwe ya darasa la 4, iwe darasa la 7, iwe form 2, iwe form 6. Kama hatui wa mwisho Bukombe, tunakuwa wa pili kutoka mwisho miaka yote, na walimu ni mashahidi wako hapa. Nikaenda Runzewe nikakutana na walimu, nikauliza tatizo ni nini? Mimi mbunge mjanja hivi halafu wilaya yetu inakuwa ya mwisho. Wakaniambia tatizo ni moja, kuna wakati mnatusahau wenzetu na wewe ni mwalimu mwenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliona deni. Nikamwambia sasa tufanyeje? Tukutane siku moja tufanye tathmini, tutiane moyo, lakini tukumbushane wajibu wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niripoti kwa mfano mwaka wa jana tu tumeshatoka kuwa wa mwisho kwenye mkoa huu kabisa. Na nawapongeza sana walimu wa wilaya ya Bukombe na walimu wa mkoa wa Geita. Labda nikisema kuwapanga wale mliokuja kutoka wilaya nyingine msiumie. Ni hali halisi tunazungumza, si alitangazwa tukasoma wote. Darasa la 7 mwaka wa jana ufaulu wetu ulikuwa asilimia 82.9. Na kwenye mkoa Tulikuwa nafasi ya pili kati ya halmashauri zote sita. Darasa la 4 mwaka jana ufaulu wetu ulikuwa wa chini kidogo, ilikuwa 78%. Nafasi yetu ilikuwa ya pili kwenye mkoa. Tulipokuja sekondari kidato cha pili ufaulu wetu ulikuwa 98% na tuliongoza kwenye mkoa wa Geita. Kidato cha 4 nafasi yetu ikawa 96%, tuliongoza mkoa wa Geita. Kidato cha sita nafasi yetu ilikuwa ya kwanza mkoa wa Geita na tulikuwa 100%. Na tulivyofanya moko ya kanda inayohusisha mikoa mitano, halmashauri 37, sisi wilaya ya Bukombe tulikuwa watatu tukiwa nyuma ya Ilemela na Nyamagana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiona matokeo kama haya, tenga siku moja tuambie walimu asanteni. Asanteni kwa kutupa heshima, asanteni kwa kuinua elimu kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Nataka niwaombe walimu wa Bukombe na walimu wote mlioko hapa, msivunjike moyo. Kazi hii ni kazi takatifu. Kazi hii ilifanywa na Yesu. Kazi hii ilifanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kazi ya uumbaji. Ni kazi ambayo matokeo yake ni kumwona mwanadamu mstaarabu akipita barabarani bila kuvua shati kwa sababu amepita kwenye mikono yetu. Ni kazi ambayo inamzalisha daktari, ni kazi ambayo inamzalisha mwalimu mwingine. Fahari ya mwalimu ni kumwona mwanafunzi anafanikiwa. Wito wangu kwa walimu wa Tanzania, kila wakati mjue kuwa maisha yenu ni kielelezo kwenye maisha ya taifa letu. Watoto wanaokuja mbele yenu muendelee kuwaona kama taifa la kesho, tena mkiwaandaa kuwa watu waungwana kwa ajili ya kujenga kesho yetu njema. Tutakapozeeka, Mungu akitupa maisha marefu na uzee ukaja, basi tuwe na uhakika uzee wetu utakuwa salama, kwa sababu mtakuwa mmetuandalia taifa lililo jema. Ninawashukuru sana walimu, na leo ni siku yenu, naomba mtambue ninyi ni nyota inayoangaza nikiwa pamoja na ninyi. Nawashukuru mno, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, ningetamani kusema mengi, lakini mnikubalie nijizuie sana kusema, niishie kusema asanteni walimu wa Bukombe, asanteni walimu wa Geita, asanteni walimu wa Tanzania, asanteni wageni wote mliokuja kutoka mbali kuja kuungana nasi ili muweze kuungana pamoja nasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimwomba katibu wa TSC, huyu ndio mwajiri, dada yangu, alikuwa na mkutano wa World Bank. Nikamwambia tukio tulilonalo, nikamtisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu ilibidi nimtishe. Nikamwambia Waziri Mkuu ndo mgeni rasmi. Aliposikia hivyo akaniambia basi naacha World Bank nitakuja. Na kweli nimemuona. Nakushukuru sana sana kwa kuja, umetupa heshima kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie sasa kwa kufanya jambo la mwisho dogo, kuwashukuru sana wadhamini wetu wote. Na wadhamini wetu wametajwa vizuri, CRDB, NSSF, Jembe na wengine wote ambao mmetusaidia kufanya hili jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka 4 iliyopita niliomba appointment ya kumwona mkurugenzi mtendaji wa CRDB. Nikamwambia nina wazo, nataka nije nikuuzie. Akaniambia unataka tukutane mimi na watu peke yangu au na technical people? Nikamwambia ningetamani na technical people wako waje. Nikaenda ofisini kwake, akaniandalia ofisi nzuri, nikaenda na kilaptop changu, nina vislide kama vitano, nikafanya presentation ya concept ya kuwa na Teachers Day. Yeye na wenzake wakaniambia, kwanza hatukuwa tumejiandaa kibajeti kwa jambo hili, mwaka huu hatutaweza, lakini tuachie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nisingeweza kufanya yote haya. CRDB na wadhamini wote wale unaowaona wamenisaidia sana. Kakangu Abdulmajid, nakushukuru sana sana. Kwa kweli umenipa heshima kubwa, umetupa heshima walimu, na nataka nikuombe neno ulilolisema hapa kwamba udhamini wako huu utaendelea mpaka tuchoke wenyewe. Kwa kweli mimi pale hukuniona tu ni kwa sababu yuko mgeni rasmi. Nilikuwa nimetamani nipige samasoti hapo washangae. Umetupa heshima kubwa sana na hakikisho hili ulilotupa limekuwa zuri sana. Pili, naomba niwashukuru sana kamati ya maandalizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na kamati nne. Kamati ya kwanza ni ya maafisa elimu kata. Kamati ya pili ofisi yangu binafsi ya mbunge, na kamati ya tatu ni event organizer. Kamati ya maafisa elimu kata, hawa wote maafisa elimu kata, simameni mahali pote mlipo. Naomba tuwapigie makofi jamani. Hawa nilikuwa kila wiki nafanya Zoom meeting kufanya checklist ya vitu vyote tunavyofanya kila wiki.
Na wameshazoea sasa, wananiambia leo tuna Zoom kwenye group letu, tunajadiliana mambo yote ya maandalizi. Kamati ya pili ni event organizer. Na hapa nataka niseme kwa utulivu kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Dada yangu Jocelyn yuko wapi? Sijui amekaa wapi. Yuko hapa. Njoo kabisa huko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nimtaje Jocelyn. Jocelyn akipita mahali popote lazima vitu vitikisike. Umeona hata vyuma vimemuogopa. Huyu dada pamoja na wenzake Wajembe, Seba, njoo hapa mbele kidogo. Nataka walimu watambue. Ndugu zangu walimu, huyu dada huyu amekuwa mtu ambaye wakati wote toka tumeanza alivyokabidhiwa jukumu hili na mkurugenzi, amekuwa akinihoji mambo mengi. Unataka hii event iwe ya sura gani? Amekuja ofisini mara nyingi, amemwona mara nyingi sana pale ofisini, mpaka katibu mkuu wangu wa Wizara ya Nishati akaniuliza, huyu anataka kujenga transmission line ya TANESCO. Nikamwambia hapana, tuna jambo letu. Nakushukuru sana Jocelyn, nakushukuru sana Seba. Seba tulianza naye toka mwaka jana, mlimuona hapa, alikuja kwa ajili ya kusimamia hii event. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu, kwa namna mlivyojali. Hawajalala kwa muda kama wa wiki nzima, wametangulia hapa kuandaa, na kila siku jioni, kila siku kabla ya saa 3 tulikuwa na Zoom meeting tukiwa sita kucheki checklist ya vitu vyote, na kwa kweli ni wabunifu sana. Ndugu yangu Abdul Majid, kama Majembe benki unayo, na kushukuru sana sana kwa niaba. Wako wengi waliofanya hii kazi, vijana wa protocol na wengine wengi wamefanya kazi nzuri sana ya kufanya ili tukio liweze kuwa la muhimu. Nawashukuru sana, naomba muende mkakae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba vile vile ninapomalizia nikumbushe kuwa walimu wote tulioko hapa, kama una simu yako mahali ulipokaa, ichukue simu yako, nenda kwenye kiboksi. Kwanza tafuta jina la mwalimu yoyote unayemkumbuka aliyekufundisha. Fungua eneo la kiboksi cha message hata ya kawaida, usije mkasema hamna bando. Mwandikie mwalimu huyo aliyekufundisha unayemkumbuka kichwani, mwambie shikamoo mwalimu, wewe ni nyota inayoangaza, asante sana, heri ya siku ya mwalimu. Nifanyeni kazi hiyo, tuwapelekee, tuwakumbushe walimu wote mahali walipo kuwa tunafahamu na tunatambua mchango wao. Sasa nadhani hilo zoezi la kuandika message halitachukua muda mrefu. Na kwa kutambua hilo, naomba na mimi nifanye surprise ndogo ya kuwatambua walimu walionifundisha. Nimewaalika hapa waje hapa. Mwalimu wa kwanza, Mwalimu Koresh Sogoyo. Sijui yuko wapi? Njoo huku baba. Huyu mwalimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati anakuja shuleni kwetu, shule ya msingi Nyaruyeye kule Geita, alikuwa ametoka JKT. Alikuwa kijana kweli. Alitukimbiza mchaka mchaka, siku moja akatukimbiza mchaka mchaka kutoka Nyaruyeye hadi Nyarugusu. Nyimbo anaimba yeye, sisi alija. Alikuja kijana mdogo, amenifundisha, amenipa maarifa mengi. Leo siku ya mwalimu duniani, naomba nichukue nafasi hii kukumbuka mchango wa walimu wengi walionifundisha, na yeye akiwa hapa miongoni mwao kwa niaba yao. Mwalimu, nakushukuru sana. Ninaomba leo wakati tukisherehekea siku ya leo hii, naomba japo kidogo leo ukajiburudishe kidogo, ukichambua kuwa mwanafunzi wako na kutambua mchango wako pamoja na walimu wenzako. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mwalimu wa pili ni surprise, Mwalimu Nicholas Kasendamila. Leo ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu alivyokuja shuleni kwetu, alikuja mwaka 1990. Mimi nilikuwa darasa la 3. Alikuwa bado kijana, sio kama alivyo leo. Zamu yake alikuwa anaita zamu ya kazi. Akija kutoa matangazo kupokea wiki yake inayofuata, alikuwa na mkwara. Anasema namba nitahesabisha mimi, usafi nitasimamia mwenyewe, viranja wote wiki hii mtapumzika. Alikuwa sio tu anafanya hayo, lakini Wapiga kelele darasani, anapita yeye mwenyewe. Namkumbuka sana, ilikuwa akiamua kuchapa viboko ilikuwa hatari na nusu. Ametufanya tumefika hapa. Amestaafu sasa kazi ya ualimu. Mungu mwema. Sasa hivi ni mwanasiasa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita. Mwalimu Nicholaus Kasendamila, natambua mchango wako kama mwalimu na kwa kweli nakushukuru sana kwa mchango wako kwenye maisha yangu. Asante sana na Mungu akubariki sana. Hiki kidogo haimaanishi chochote. Walau ukatafute maji ya baridi ujue kuwa tunatambua mchango wako kama mwalimu na Mungu akubariki sana. Asante sana. Wa mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaki kukuchosha. Huyu hakunifundisha, huyu ana upekee wake. Nikiwa nafundisha shule ya msingi Nyang'anga, tulialikwa walimu wote wa kata, tukakutana Nyamalimbe. Tukaambiwa kuna ugeni wa chama cha walimu. Akaja bwana mmoja anaitwa Samuel Hewa, akiwa katibu wa chama cha walimu. Akaja akatuambia mambo ya wajibu na haki. Nilimuuliza maswali mengi sana. Wakati ule nilikuwa kijana mdogo, ndo nimetoka chuoni. Tulipomaliza kuzungumza akaniita, naomba bwana Hewa njoo hapa. Na yeye amesha staff sasa. Akaniambia, umeniuliza maswali mengi sana. Wewe natamani siku moja uwe mwenyekiti wa chama cha walimu. Nikamwambia huyu mzee naye vipi tena? Wapi na wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipofika muda wa uchaguzi, Mwalimu Samuel Hewa, wakati ule nakumbuka nilikuwa bado chuo kikuu. Alinifuata chuo kikuu. Akaniambia, unakumbuka nilikwambia kwamba wewe unafaa kuwa mwenyekiti wangu wa chama cha walimu? Nikamwambia, unasema kweli? Akaniambia ndio, uchaguzi unakaribia na fomu nimekuletea, jaza unipe nirudi nayo. Huyu baba huyu. Nilikuwa chuo nikadhani ni utani. Wakati nikiwa chuo nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Tukawa na mkutano wa serikali za wanafunzi Afrika Mashariki, tukafanyia Makerere, Eastern African Students Organization. Kwa hiyo nikawa nimesahau, akanipigia simu niko Makerere. Akaniambia, sasa bwana, fomu zinatakiwa kurudishwa, wadhamini tunatakiwa kuwatafuta. Akaniambia, lakini nimeshatafuta walimu, leo navujisha mtihani wa kukudhamini. Wakanidhamini. Nikaja kuomba kura na nikashinda na nikawa mwenyekiti wake, bosi wake. Nataka nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mwalimu Samuel Hewa. Amestaafu sasa, yuko nyumbani kwake Bunda, amekuja na mke wake Mama Juli. Mama Juli yupo? Yupo hapo. Huyo mama ndo anamfanya huyu mzee kipara king'ae. Kwa hiyo nakushukuru sana sana. Kupitia siku ya mwalimu duniani, Mwalimu Samuel Hewa, naomba japo kidogo hiki utambue mchango wako kwenye maisha yangu na kwa kuniingiza kwenye trade union mpaka nikawa mwenyekiti wa mkoa. Asante sana. Na mama amekuja kukagua kabisa kama mzee yuko salama. Asante sana. Asante sana. Nawashukuru sana. Walimu Bukombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie wakati Dulla Makabila akijiandaa. Ameshapatikana? Ameshapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati namalizia, ninaomba unikubalie. Nina wenzangu niliosoma nao walimu wamekumbuka kuja kuniunga mkono. Sijui wamekaa wapi. Hawa simameni wawaone. Hawa mabwana hawa na mabibi hawa, hawa nilisoma nao chuo kikuu undergraduate. Wengine nimesoma nao masters. Wengi wao ni walimu, wengine wako kwenye sekta nyingine, wengine wanafanya shughuli zao binafsi. Walivyojua kuna tukio hili wakaja, na mimi wakati niko chuo kikuu nilikuwa rais wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa walikuwa vijana wangu. Watake wasitake, walikuwa vijana wangu. Walikuwa hawawezi kupata mkopo mpaka nimeamua wapate mkopo. Kwa hiyo walivyosikia tukio hili lipo, wamejiorganize wenyewe jana wakanisurprise, wakasema tunakuja kuungana na wewe, tumelala Kahama. Na washukuru sana sana kwa kuja ndugu zangu, Mungu awabariki sana sana. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwajulishe kuwa leo Mheshimiwa Rais amezindua tukio muhimu sana La uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura serikali za mitaa. Naomba walimu wote mlioko hapa tuwakumbushe na wengine waje ili tuweze kujiandikisha na tuweze kuchagua viongozi tunaowataka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo na kushukuru tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake kwenye wilaya yetu. Amepandisha vyeo walimu wetu 1036 ambao wengi walikuwa wamesimama kwenye madaraja yao. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha nyingi na ametupa heshima kubwa. Hata mimi kuniteua miongoni mwa watu hawa niwe msaidizi wako wa karibu ni heshima kubwa. Naomba unifikishie shukrani zangu hizo. Tunashukuru sana na tunamwombea kila la heri. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Leo tusherekee siku ya mwalimu duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hapa jioni tutakuwa na mkesha wa dansi, wasanii mbalimbali tunao hapa, Harmonize, Dulla Makabila, Magambo, Elizabeth na wengine wengi watakuwepo hapa kusherekea pamoja na walimu wetu wa wilaya ya Bukombe, ili tujiwekee malengo tena ya mwaka unaokuja, tufaulishe zaidi, lakini hadhi ya mwalimu iendelee kuwepo. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Dulla Makabila, karibu jukwani. Nimeshakuwa MC tayari.